Maombi na neno.
Neno.
Ni kusoma neno na kwenda na kuomba. Ndio ile ambayo Joshua anasema read the Bible prayerful. Sisi tunasoma kunaomba, yani maana yake unasoma halafu you make what you have learned to become prayer point. Sasa kwenye eneo la kuomba nimesema walau mara ngapi jamani watakatifu wa Mungu?
Mara tatu.
Waislamu wanaomba mara 5. Wayahudi Zionists wanaomba mara 4 kwa siku. Yaani mara 3 kwa siku. Na ambako hii kacha walitoa kina Danieli kama Wayahudi. Mara 3 kwa siku. Je, mtu aliyeokoka aliyejaa Roho Mtakatifu anapaswa aombeje? Biblia inasema haki yetu isipozidi ya Mafarisayo.
Mafarisayo.
Yaani maana yake washika sheria, washika amri ambao wanafanya kutimiza wajibu. Kwa sababu hata ndugu zetu Waislamu wanatimiza wajibu, wanasema ni nguzo ya Uislamu. Ni nguzo. Kwa hiyo hata kama haelewi ni nguzo. Hata kama atarajii ni nguzo. Nitafanya ni nguzo. Kwa nini nafanya ni nguzo? Unataka ni nguzo. So usiwe mjinga. Wewe unatarajia kitu kwa sababu unamjua baba yako. Kwa hiyo unapaswa kuwa motivated kuomba kuliko watu wa ni nguzo. Naongea na mtu? Kwa hiyo unapaswa kuomba not less than 3 times. Asubuhi, mchana na jioni. Au asubuhi, mchana na usiku, kutokana na ratiba za kila mmoja, ratiba zetu zinatofautiana. Au asubuhi, jioni na usiku, kutokana na kila mmoja ratiba yake ni tofauti na ya kwetu. Kama wewe muda wako mzuri ni ule wa saa 9 kuamka, anzia siku yako hapo. Usimuige kila mtu, kila mmoja ana namna yake na haibadilishi lolote. Kwangu mimi saa 9 kuamka sasa kuomba usiku sio kazi yangu na sipendi. Na sitaki. Anyway. Labda Bwana mwenyewe anihamishe, nitafanyaje sasa kaninyang'anya usingizi. Ila tofauti na hapo sipendi. Kwa sababu kwanza hadi saa 7 sometimes niko macho. Sasa naamka saa 9 ili iweje? Sikuoneana. Ila wewe unalala saa 4. Kwa nusu usiamke saa 9. Kwa hiyo kuna kuomba mara 3 kwa siku. Hii niliipata kwa Danieli. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Naomba ufungue. Tafadhali nakuomba ukayaishi haya. Usimwangalie mwenzako anafanya au hafanyi. Kitakachotofautisha kwenye maisha ni matokeo. Tutamwona aliyekuwa anafanya na ambaye hafanyi kwa matokeo yao kwenye maisha. I tell you. Sio hapo mnaonekana kama mko level moja. Atakaye practice haya mambo kwa uaminifu, utaanza kuona wapendwa wanasema naomba nikubebee Biblia yangu wakati unakwenda kuhubiri. Dada Tekla wewe sasa naomba tu twende tu wote, ni walau nibebe hata mkoba wako. Unaanza kujiuliza tulikuwa wote au retreat hao. Mkono wa mwenye bidii unatawala, wa mvivu unabeba Biblia. Sio kila anayekubebea Biblia anajua hata anachofanya. Wengine ni fashion. Hata asipokubebea mtu mwingine, wale wenyeji watabeba. Man of God. Karibu baba. Sasa tuendelee kupewa hizo hata walau. Afanye kazi kwa mkono mregevu. Uelekea uhitaji. Danieli 6 mstari wa 10. Nisomeni kwa sauti.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo
Mara tatu kwa
siku.
Akafanya mambo gani na mambo gani? Akasali, akashukuru, Akaomba mbele za Mungu wake. Rudia tena. Akapiga magoti.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Moja. Sawa. Mara ngapi kwa siku?
Mara tatu.
Sasa Gift, unataka kutembea na hekima iliyokuwa juu ya Danieli, akili bora, alafu ufanye kama Danieli, utaiokota barabarani. Huwezi kupata matokeo ya mkulima anayelima eka moja wakati unalima 10 kwa 10, hatua 10 kwa 10. Siwezi huo. Your investment determines your return. Uwekezaji wako unaamua utakachopokea au kupata. Well, Ni upande wa prayer. Sasa mwingine anasema mimi nikianza kuomba siwezi kumaliza saa moja. Kwenye hiyo round, kila round haipaswi kupungua 1 hour. Kila round utakayoomba isipungue saa. Yaani maana yake minimum ni masaa 3 kwa masaa 24. Masaa 3 kati ya 24 ya maisha yako yametumika kwenye kuomba. Sasa mwingine ataniambia yatatoka wapi maneno? Sasa hapa nimeandika hivi. Nikasema baada ya kuona hii ya Daniel, nikasema mimi ni waziri mkuu wa nini? Maana mwenzangu wao alikuwa waziri mkuu wa Babeli. Sasa mimi ni waziri mkuu wa maskini. Waziri mkuu wa magonjwa. Maana kuna watu hapa hamna hata wenyekiti nyumba 10. Una hata ubalozi wa Tigo wala Vodacom. Una uchungaji wa rabu. Una title yoyote, you are titleless. Lakini unavyojitia kwamba you are busy. Be under satanic yoke. Ndio maana neno busy. Be under satanic yoke. Busy. Busy ni B-U-S-Y. Maana yake B ni B, B E. U ni under, S satanic, Y ni yoke, kuwa chini ya kongwa la shetani. Ndio maana neno kuwa busy. Haya, muulize mwenzako, are you busy or you are busy for nothing? Kwa ukisikia mtu anasema niko busy, maana I'm under satanic yoke. Niko chini ya kongwa la shetani. Kwa hiyo maana anahitaji kufunguliwa. Kwa maana dawa ya nira ni upako. Nira yako itavunjwa. Huu upako wa neno unavunja hilo nira la ubizi katika jina la Yesu. Wote humu ni mashahidi. Mimi mwenyewe nimewahi kupoteza muda mwingi tunapiga story, hata na mke wangu mwenyewe tunapiga piga masaa mawili mnaongea maneno yanaisha. It's 2 hours of no reason, of no importance. Tunajenga bond. Hii kwani tungekuwa tuna spend muda hivyo tunaongea robo saa tusingeelewana? Asingejua anapendwa. Mtu wa neno akikwahidi nakupenda sana nakupenda. Na wewe una vitu vingi vinahiti kamda kako kadogo. Nataka kuniambia eti niko busy, yani unajua ratiba ya shule, yani unajua chuoni tuna assignment, tuna vitu vingi. Watu wengi wa chuo wana muda mwingi wa kucheza. Lakini tunajitetea eti muda hautoshi, yani ratiba zimebanana. Hakuna. Kwanza una vyuo vya siku hizi sio tulivyosoma sisi. Tulivyosoma sisi unakuta una course 14 au 16 za engineering kwa semester. Hebu niambie course 16 mzee kwa semester. Watu wana course 7. Halafu anasema hizo wako busy. Are you busy? You are under satanic yoke. Lakini tulikuwa tunakomaa nazo hivyo, tunatembea nazo mtu wa Mungu. Na ziathiri kumsoma Kenneth Hagin wala kumfuatilia Makandiwa. Sasa wewe utajiteteaje sasa raia mwema? Mama wa nyumbani eti hana muda. Unajua kuna watu wanaitwa mama wa nyumbani, utafikiri nyumbani anahitaji mzazi. Mama wa nyumbani, kama mama wa Dickson, naona mama wa nyumbani. Yaani nyumbani mimi ndo mama yako, nimekuzaa. Sawa, nikasema Daniel ni waziri mkuu, alikuwa waziri mkuu. Ana akaomba. Mimi nina kipi cha kujitetea kutoomba mara tatu walau? Je, ni ajira? Je, ni masomo? Na yote haya yanahitaji mkono wa Mungu. Hata kama unasema ni ajira, unahitaji Mungu akufanikishe kwenye kazi, upande vyeo, uongezewe mishahara, sio? Kama ni masomo, unahitaji Mungu akusaidie akili ifanye kazi, uperform kwa kiwango cha juu. Uhitaji Mungu hapo, uhitaji kuomba. Nikasema lazima niombe walau mara tatu kwa siku. Asubuhi nikiamka, mchana lunch time itabana walau nusu saa ya kuomba, hata kama niko busy kiasi gani, ni muhimu sana. Jioni nikimaliza kazi au kutoka masomoni kwa wanafunzi, kwenye mabano nimeandika, au usiku kabla ya kulala. Walau kwa siku niombe jumla ya masaa 3. Sasa mwingine atasema sasa, yeye kweli hizo raundi zote masaa 3 utaomba nini? Haya, nikuoneshe vitu vya kwamba inawezekana. Napata wapi mambo ya kuombea kwa raundi hizi tatu au zaidi? Cha kwanza nachoomba ni zile prayer points zilizotokana na maandiko. Si mnaelewa? Nilipokuwa nasoma Biblia sinagundua vitu kama nilivyowaelekeza. Simeelewa? Hizo sio prayer point. Hazitoshi kuwa msingi wangu wa siku. Au kama sitaziomba hivyo, sinaweza nikaziomba usiku kama summary ya vyote. Sura zangu zote tatu ikawa ndo summary ya usiku kabla sijalala.
Si inawezekana? Summary yangu ya sura ya kwanza, ya pili na ya tatu nikaigeuza prayer point za usiku za kulalia. Si inawezekana? Kwa hiyo maana yake tayari raundi ya maombi ishapatikana kutoka kwenye prayer point tu za Biblia. Aha, kingine ni prayer point zinazotokana na niliyotazama kwenye video ya siku niliyotazama. Huko mbele nitazungumzia kuhusu kuangalia video. Kwa hiyo kwa sisi na kwa mimi kuangalia video kila siku lazima uangalie video ya mafundisho walau moja. Na mtu wa kwanza kumwangalia ni Pastor Dickson Cornel Kabigumila. Usimfuate Oyedepo kabla hujaniangalia mimi. Hauruhusiwi, nitakuangalizia Oyedepo, nitakuletea hekima yake kwenye mafundisho yangu. Kwa kazi yako wewe nijue mimi sana na neno la Mungu nilionalo kuliko chochote. Alafu baada ya hapo ukiona mimi umenimaliza video zangu zote na sija upload mpya, mfuate Oyedepo, mfuate Makandiwa, mfuate Adeboye, mfuate Enenche, wafuate watumishi wa Mungu wa nje, kwa sababu lugha yangu si unaielewa. Kwa nini uanze kucomplicate kumsikiza Oyedepo anaongea Kinigeria pale wakati mimi nipo naongea Kiswahili kabisa, tena cha Kinyambo. Allah. Okay. Prayer point kutokana na video ulizotazama. Kila video ukitazama lazima unoti. Kwa hiyo ukuta labda video inazungumza how to be victorious in life. Ni ya video ya saa moja au saa moja na nusu. Kaweka point 5. Ni baadaye alifundisha au ilikuwa somo au ilikuwa nini conference. Una note pembeni, yale ndio zinakuwa prayer points zako, yale uliyojifunza video. Si sawa? Prayer points zingine zinatoka kwenye kitabu chako cha wiki ulichosoma. Huku mbele utaona nasisitiza kuhusu kusoma kitabu walau kimoja kwa kila wiki, 4 kwa mwezi, 52 minimum 50 kwa mwaka. Kwa hiyo ukisoma kitabu labda Working Marriage Work. Ndio ukweli wewe ni single, lakini kitabu cha kinaitwa Working Marriage Work au Raising Godly Children. Humo uliposoma kuna vitu utaviona ambavyo kwa sasa hivi huna. Unahitaji hiyo neema ili muda ukija kufika uwe tayari. Si prayer point hizo? Hadi hapo umeelewa? Upande nimesema vitu gani hadi vitatu, nimeshasema vitatu vya kuzalishia prayer point. Uliosoma kwenye Biblia? Vitabu, alafu prayer points kutokana na wajibu, kutokana na watu na maeneo unayowajibika. Prayer points kutokana na watu na maeneo unayowajibika. Unajua kwa nini watu kanisani hawaombi? Ni kwa sababu hawajui kwamba wana wajibu na kuna maeneo wanapaswa kuyaombea. Mimi nitajitolea mfano mimi. Prayer points kutokana na watu na maeneo ninayowajibika. Kwa mfano kwangu mimi, watu na maeneo ninayowajibika, la kwanza kabisa ni kitu kinaitwa ndoa yangu. Ndoa yangu. Sasa napozungumzia ndoa namuongelea Messi. Kwa sababu kufunga ndoa na watu 10. Mke wangu ni huyu. Sasa huyu ana mambo mengi ya kuyaombea. Mungu anavyonijibu asipendi. Mungu anaweza akawa na pointi ya msingi anaelezea, lakini akaielezea kwa jazba. Bwana Yesu mchonge. Hiyo ni prayer point. Mke wangu akinishinda sio shetani, ni mimi. Mume wako akikushinda sio mizimu ya kwao, ni wewe. Kwa mfano kwa sisi tulio na ndoa. Sasa una ndoa, uhitaji hiyo prayer point haikuhusu. Utaombea yale uliyojifunza yanayokuandaa kwenda huko. Ila hapa kwa mimi huo hilo ni eneo langu la wajibu. Nina mabinti wawili ambao nataka waolewe wakiwa wamejitunza kama mama yao. Nitamwombea mama yao awatrain kama alivyotrainiwa kujitunza. Kwa nitamwombea mama yake hekima, nitamwombea mama hekima ya kuwalea, nitajiombea usimamizi kama baba, uwajibikaji katika malezi ili niinue kizazi cha watu. Nataka sio tu nataka tu ajitunze, nataka wamtumikie Mungu anishinde. Nilisema nataka Emikaya hawe pastor akiwa na 10 years. Ni moja kati ya malengo yangu ya msingi. Akija retreat ni zamu ya Pastor Emikaya sasa kusema na sisi kile ambacho Bwana amempa. I tell you the time is coming. Katakuwa kanasimama mbele ya platform kana demonstrate power. Sasa wewe utakuwaje mtoto wa simba alafu ashindwe kuwinda? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah, si maana ninacho nilicho nacho ndicho namfundisha. Simple. Mtashindwa nini? Kwa Sasa kwenye eneo la malezi unahitaji neema ya Mungu, unahitaji uongozi wa Mungu, unahitaji vitu vingi unavijua vya kumuingizia na vya kumzuia. Unahitaji hata kujiombea pia, usimhurumie na kumpenda mno mpaka ukamlemaza. Hiyo ni prayer point, kwa sababu watu wanapenda watu. Nani kampiga mtoto? Anaweza kawa kule sebuleni akasikia mtoto analia, akatoka, nani? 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 Nani mwanangu kakugusa? Njoo babu, njoo babu. Wewe ni babu yako, mpumbavu wewe. Na raise bar humo ndani. Tengeneza version toleo lililopita unaleta kizazi kipya. Babu au mama yangu njoo, njoo mama yangu, njoo mama yangu. Mama yako failure. Unaelewa hapa ndani. Na kweli utazaa mama yako. Ndio maana watu kuna maendeleo wala ni kwa sababu tunazaa wazee. Kila kizazi kinaleta tena toleo lililopita. Sio kama mnaelewa. Huyu yani kila mtoto ni mtu special, Mungu amempa neema yake. Ndio maana Mungu aliruhusu azaliwe kizazi hiki, akuzaliwa mwaka wa babu yako. Kwa sababu majibu yake yapo wakati huu. Sasa Mungu asipokupa hekima ya kumlea sana kuwa jambazi na wengine usikie waliokamatwa akiwa anaiba maembe. Na litoto lako limo. Kwa sababu lenyewe linafuata tu wanavyoishi wengine, alijui kwamba ni special, hujalifundisha tangu chini kwamba liko distincted. Wakipiga kelele lenyewe lisipige. Wakifanya vurugu lisifanye, wakigoma lisigome. Wakiiba lisiibe, hujalitrain. Kwa hiyo linafuata tu mkumbo ya darasa zima alikuwa anapiga kelele na mimi naanza. Kwa hiyo tumechapa wote. Wote. Alijui kwamba ni very unique. Sababu ya mzazi mjinga aliyezaa babu. Kwenye malezi nahitaji neema ya Mungu. Watoto wangu nahitaji kuombea. Watoto wangu wakiwa sawa na mimi nimefeli. Biblia inasema wazao wenye haki watakuwa hodari duniani. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza na wa pili. Wazao wenye haki watakuwa hodari duniani. Yaani watoto wangu wanapaswa kuvunja rekodi zangu. Isaya 60:24 nafikiri kama sio 22 inasema mdogo atakuwa herufi. Kwa hiyo wanapaswa kuwa herufi ya baba yao. Yesu chelewa chelewa walau miaka kama 20 30, Yesu 30 at least nikubali. Uje uone kama mtu kanaitwa Mikaya kwenye kizazi chake. Ay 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 ay. Sipati picha. Mama mchungaji anafahamu tarehe 27 mwezi wa 12 ilikuwa birthday yake, tumtengenezea keki. Lakini nilimbariki baraka ambazo sijui kama zipo. Nilitamka juu yake karatoshe karandaso prokotaya. Hata nikifa hawezi kuwa failure. Hawezi kuwa yatima. Nimeshaweka hadi wazazi. Nimesha secure future. Wewe unafanyaje? Ana kichwa kigumu kama cha shangazi yake. Kwa nikishatoka kwenye level ya familia, bado na kanisa nalochunga au watoto wa kiroho. Yote haya hata nisipokutaja kwa jina, baba mkumbuke Francia, mkumbuke sijui Happy gani. No, hata nisiposema baba naileta mbele yako ABC Dodoma. Namleta mtumishi wako Pastor Lia. Baba, mpe chakula cha watoto wako. Mpe hekima, mpe uwezo wa kwenda na watu wa namna zote. Mdhibitishe mbele zao, mtofautishe, wape uwezo wa kumsikia na kumtii kama wanavyonisikia mimi. Na kwa nimemwombea tayari, nimemrahisishia maisha. Baba, kila mtu ambaye ameweka moyo wake wote ABC, magonjwa haya ambayo unaweka juu ya Misri usiweza kuweka juu yao, hayawezi kuja juu yao. Shetani, nyumba yote ambayo mtu uliwahi kumuona hata kwa bahati mbaya anakwenda ABC, uliwahi kumuona, hiyo nyumba haikuhusu. Kwa unaweza kushangaa mwaka mzima hujaumwa hapo sasa, nini? Mchungaji alinikofisha, nimekaa nyumbani niko vizuri tu. Tulikuwa tunakuombea hata kama ukiwa mwasi, utafanyaje sasa? Tumeshawahi kanyaga. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuomba kwa sababu Samuel alisema nisije nikafanya dhambi kwa kutokuwaombea ninyi. Si mnafahamu ile andiko? Samuel alisema ni dhambi kutowaombea wengine ambao Mungu amekuwajibisha kwao. Kwa hiyo lazima niwaombee, nitafanyaje? Haya, kanisa nalosimamia. Lakini na familia upande wa baba yangu, familia ya Cornel Kabigumila, siwezi kuikwepa, nina DNA yao, nina damu yao kwenye mwili. Kwa hiyo lazima niwaombee. Baba yangu mzazi anahitaji maombi yangu, mama, dada zangu, ndugu zangu wakubwa kwa wadogo. Napaswa kuwaombea ili wawe successful, kwa sababu tunapokuwa wengi successful tunapunguza matatizo.
Ukiwa umefanikiwa peke yako kwenye familia ni matatizo. Lakini mkiwa wote kumi, wote kumi, wote mna maisha mazuri. Mkikaa mnasema baba na mama wamehangaika sana, tutengeneze tu biashara milioni 5. Nitatoa 500,000, nitatoa 6, nitatoa watu wanne tumeshamaliza, wengine mtamalizia. Lakini ukiwa ni mmoja, hata ungekuwa unapata milioni 10, ukiitoa peke yako anasema linajipendekeza, linajipendekeza, linajipendekeza. Wazazi wanalibariki wenyewe tu. Uhitaji kuwa na ndugu maskini, ndugu waliochoka ambao hawaelekei kokote. Sasa watatokaje? Maombi yanatoa watu chini. Mungu anaweza kumkutanisha na mchungaji kama mimi. Amekuja kwa bahati mbaya akasikia kumbe ni wewe unamwombeaga sehemu fulani kule. Akambadilisha anavyofikiri. Baada ya muda fulani ukakutana naye ameanza kujitambua, anawaza vitu chanya. Ni maombi yako yamemroketi eneo sahihi la kwenda. Tuombee ndugu zetu, ni kipengele cha kuombea. Unawajibika na kwenye familia ya wazazi wako, nyumba ya baba yako. Lakini mimi pia sasa kwa sababu nimeoa, nawajibika kwenye familia yangu upande wa mke wangu. Afadhali Mungu, hakuna baba mkwe, kwa hiyo wala prayer point haipo. Ila mama mkwe yupo. Lazima nimwombee yule bibi. Lazima aishi maisha marefu, lazima awe successful. Akipiga hatua vizuri anakuja na kagauni kaelimikaya, siku nyingine anakuja kabisa hii hapa hii analeta vitu kabisa. In fact hata ninapokaa mimi Dar es Salaam ni eneo la wakwe zangu. Ndio walilitoa sadaka tufanyie ibada ABC. Sasa watu wanahitaji maombi, hawahitaji. Kwa hiyo ni waombee nisiwaombee, ni shauri. Mbali ya kulipa mtoto wao, tufanye mtoto nilimlipia mahari, kwa hiyo sio lazima. Lakini vipi kuhusu eneo la kanisa? Tunasalia eneo ambalo watu wametoa wengine. Wanahitaji maombi, hawahitaji? Good. Sasa umeona wewe wakwe zako una ugomvi nao kwa sababu you don't pray for them at all. Unachoweza kusema tu wanagubu wale mawifi. Yaani hiyo ndio prayer point yako kubwa. Tajani wanavyomgangana ngangana kaka yao, utafikiri wameolewa wao. Yaani hapo ndio umeomba umemaliza. Watatokaje? Hakuna mtu mbaya, kila mtu mbaya ana shida ya kiroho ambayo inahitaji prayer kuiondoa. Ukiomba watabadilika. Na ukichelewa kuwabadilisha wanaendelea kuwa mwiba. Kati ya wanawake ambao wanaishi vizuri na hawajui hata matatizo yalipo ni mke wangu, maana amekuta mawifu almost wote Mungu ameshawashape. Kwa anaishi tu, yani anaishi tu kwa raha. Amegombana na wifi lini na kwa lipi na hili iweje? Okay, wajibu wangu wa kuombea mwili mkubwa wa Kristo, mwili mkubwa wa Kristo. Mwili wa Kristo naelewa maana yake ni watu wote walioko Tanzania bila kujali madhehebu na makanisa yao. Mimi siombei ABC peke yake, japokuwa bila kuficha naombeaga kwanza ABC. Utakuwa mjinga, mpende jirani yako kama nafsi yako. ABC must shine. ABC must overspeed others. Yeah, must overtake them. Yeah, alafu baadaye baba wanaohubiri kweli. Watoto wako wengine wakumbuke na wao waende kwenye mfumo wetu. Siwezi kudanganya, hii itakuwa live YouTube. Yeah, ni kwa nini nidanganye? Kwa nini niseme uongo wakati nafanya hivyo? Utakuwa mjinga, unakuwa busy kulisha wengine alafu wewe unakufa na njaa. Mimi sio mshumaa, mimi ni jua. Kwa hiyo mwili wa Kristo lazima niombee madhehebu yote, makanisa yote. Ndio maana umeona kama leo umekwenda Facebook au nimeweka tangazo la kualikwa popote, nikasaidie, nikajenge, nikamuondolee matatizo mchungaji yote atakayethubutu kunialika. Huo muda mchache tutakaokaa, washirika watakuwa wazuri, watamfuata Mungu vizuri na watamsikiliza mchungaji wao. Ila atakayesema sio dhehebu letu atakufa nao peke yake. Kwa hiyo huo ni wajibu wangu kwenye mwili wa Kristo, sawa? Na huduma zote na watumishi wote waaminifu wa Mungu. Wajibu wangu wa kuombea rais na serikali yake. Kwa mfano, rais wa Tanzania bara, rais wa Tanzania visiwani Mwinyi, makamu wa rais bara, makamu wawili wa Zanzibar. Tusipoomba tukasema hizi Zanzibar ni Wazanzibari, Mungu wangu. Kwa mfano akajitenga, tayari watashirikiana hata na adui zetu kutushambulia bara. We need them. Usije kufikiri kwamba ile ni hekima ndogo ya Nyerere. Ni hekima ya Mungu. Ni usalama wetu bara. Sio kusema Zanzibar wasitutishe, hatuwategemei, tunawategemea.
Tunawahitaji, waombee, muombee rais wa Zanzibar. Wanapopiga hatua hata wakiwa wao kwamba ni nchi iliyofanikiwa imekuwa tajiri, haituzuii sisi kuendelea, bado ni sifa ndani ya Tanzania. Kwa pray for watu wa Zanzibar, waombee. Omba, unapoombea rais wa Zanzibar, makamu, unaombea makanisa ya Zanzibar, unafanya hata kuwe rahisi kwa makanisa kupandwa, watu kuokolewa. Unafikiri sehemu gani, sehemu sio iombea Mungu atatembeaje sasa huko? Mungu atarahisishaje watu kuokolewa? Lazima tuombe. Kwa hiyo mimi naombea rais wa bara visiwani, makamu wa bara na visiwani wako wawili, mawaziri, waziri mkuu wa huku, baraza la mawaziri la bara, baraza la mawaziri Zanzibar. Then baada ya kumaliza ile serikali, wakuu wa mikoa, sijui makatibu wa wizara, wakuu wa mikoa. Sisi hata Dar es Salaam ABC kila siku tunaomba asubuhi. Wale walikuwa wanafuatilia YouTube wanafahamu, nani Facebook, mlikuwa mnaona siku hizi haturushi live kwa sababu ya sababu fulani fulani, lakini tulikuwa tunarusha live mara nyingi. Sasa haturushi, lakini lazima waombe. Hata leo Jumapili wameomba, mbali kwamba walifika jana. Kila siku lazima waombe. Hata mimi nisipoomba lazima wao waombe. Nchini yetu hatuwezi kubaki tunalalamika wakati tuna uwezo wa kufanya kitu rohoni. Wewe unafahamu kabisa kwamba serikali, kuna serikali na kuna mihimili mingine miwili, bunge, watungaji wa sheria hao, si sawa? Na kuna mahakama. Lazima uviombee. Huwezi kusema hata kama una kesi leo, kuna siku unaweza ukapelekwa hata kwa kusingiziwa. Imagine kama umeomba alafu maombi yako ya miaka 10 yakasababisha jaji anayehukumu ameokoka. Si umepenya tayari hapo, mtu wa Mungu? Unaweza kukuta maombi yako unayowekeza leo yatakuokoa siku moja, yatamuokoa ndugu yako au kanisa lako siku fulani. Tunaishi kwenye dunia ambayo uharibifu na haki zinapindishwa. Utakapoomba unajiweka kwenye environment nzuri ya kupata haki, kwa sababu ni haki yetu kudhibitika katika haki na kuwa mbali na kuonewa. Lakini sasa kabla haitokei automatic, napaswa kuiombea mihimili. Wacha Mungu akamata, hata kama ni Muislamu lakini ambaye amenyoka hivi, kama alivyokuwa yule CAG Assad. Ni Muislamu sio Mkristo, aneni kwa lugha, lakini mtu wa misimamo, anasimamia anachokiamini, anasimamia profession, anasimamia sheria. That's good. Watu hivyo waongezeke. Okay. Kwa haya yote huwezi kushindwa kuomba walau mara tatu kwa siku. Kuanzia kwenye zile prayer points za vitu ulivyoingiza vya maarifa hadi huku kwenye wajibu mbalimbali. Utakosa kuomba mara tatu? Huoni kwamba mtu asipoomba mara tatu ni mvivu tu na amekwepa wajibu wake na amehatarisha wote ambao hajawaombea. Mfano, imagine usipoombea familia yako umeihatarisha. Ukisikia wiki kesho dada kafa, ni wewe umemuua. Unaweza kukuta kabisa hivi, unajua kwamba wachawi wapo. Unajua kwamba mashetani yapo. Unaweza kukuta kuna mtu anamroga dada yako, anamtumia majini. Ila ukiomba wewe afi, hawezi kufa kwa sababu Mungu anamsikia kila siku. Kwa hiyo wakija watakuta kuna wigo. Ayubu alikuwa hajui kwamba kuna wigo, ila ulikuwepo. Huyu dada yako anaweza akawa ni mpumbavu, ni mzinzi, anabeba hata waume za watu, wanamtupia majini hayagusi. Kumbe ni wewe unamuombeaga tu. Ombeni ninyi watu. Yaani hapo unahitaji kusaidiwa na unahitaji msukumo zaidi ya huu niliosema. Pray. Imeeleweka? Eneo la tatu la kuomba, la kufanyia kazi. Namba tatu kubwa. Zile zilikuwa namba mbili kubwa alafu vipengele vipengele. Mmeandika kwa mfululizo huo? Mna uhakika? Namba tatu kubwa au jambo la tatu, kufunga kila wiki. Alafu na kuanzia muda huu natangaza mfungo kuanzia kesho. Tarehe 4 kesho. Tunaanza mfungo wa siku 21. Ongeza 20 kwenye 4 ni ngapi? 24. 24. Kwa sababu na 24 yenyewe imehesabiwa. Kwa tutamaliza 24, siku 21 za mfungo. Tunajiandaa na mwaka mzima na kuombea mambo mbalimbali ili mambo yaende kiwepesi. Kwa tunaanza kesho. Lini tunaanza? Masaa mangapi? 12, masaa 12. Pastor Lili, mtakuwa mnafanyia hapa saa 12 jioni mpaka saa 1:30. Washirika wa ABC Dodoma, mmenisikia? Ole wako ukose raundi hata moja. Nipewe taarifa. Nitakutokea kwenye ndoto. Nitakukemea. Natania mwingine anaweza kaona hii YouTube yote alafu vyote vikafa, huwa anatokea watu kwenye ndoto. Unaona? Lakini habari njema imesawazisha. Ili wajinga wapate kufanyaje? Ili kuweza kufanyaje? Kwa nini? Andiko la Petro anasema ili tuweze kufanyaje?
Nani za wajinga? Ni mbinu za wajinga. Ili tupate kufanya nini? Kuweza kuzima sijui nini kuzima, tuweze kuzuia au kuzima nini za wajinga. Vinywa, yes, ili tupate kuziba vinywa vya wajinga. Yeah. Kuna mjinga anaweza akawa anaona hapa amebarikiwa kote, akafika hapa anawatokea watu kwenye ndoto. Sio uongo, nawatokea, lakini sio kama nipendavyo mimi. Baba anaweza akaona mrudi mwanae mmoja asiyeenda vizuri kwa kutumia sura yangu. Okay, ratiba ya kufunga kila wiki, kila wiki, sio kila mwaka, kila wiki, sio mfungo wa kanisa. Yaani hata mfungo wa kanisa ukiisha saa hii, unapaswa kuwa na ratiba yako ya kufunga ambayo inaeleweka tu. Nijiwekee utaratibu wa kufunga walau siku 3 kati ya 7 za wiki. Haya ni mambo nimekwambia nimeanza kufanya tangu 2010. Yaani 2 nafunga masaa 12 na 1 nafunga masaa 24 kavu. Ni siku 3, lakini moja ni masaa 12. Mbili ni masaa 12, alafu moja ya tatu katika siku 7 nafunga 24 hours. Sifungi kwa sababu na prayer point sometimes, nafunga kwa ajili ya kumaintain ili Mungu ajue kabisa huyu jamaa huwa kila Ijumaa tunakutana masaa 24. Nakaa naangalia video, nasoma vitabu, nashukuru Mungu, nasikiza nyimbo za kuabudu Mungu, yani natengeneza atmosphere yangu inayojulikana kila Ijumaa ni masaa yake 24. Na wewe una rekodi ipi mbinguni? Huwa yuko randomly. Akipita sehemu na akahubiri kufunga na yeye anaanza. Wiki moja ikiisha amesahau anaacha. Hapana, hiyo haipaswi kuwa rekodi yako. Mfano unaweza ukafunga namna hii: Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Yaani kwa mfano, achana hizi 21 ni zote, sio unachagua. Hizi 21 ni 4 mpaka 24. Hizi ni za kanisa. Nitaziongoza mimi na wachungaji baadhi ambao nitawaamini kuwapa nafasi ya kutengeneza prayer point. Kwa sababu ya sasa hivi sitaki kutengeneza mwenyewe, nataka kutengeneza system tu, nifanye kama siku 3 za kwanza waelewe, alafu nawapa vichwa, nawapa notes, ila voice wanatengeneza wao. Unamsikia Bwana asifiwe, na kusalimia ni Pastor Ibrahim Amasu au Pastor Michael. Yeah. Alafu anakuletea vitu alfajiri na mapema, unakuta audio zimeingia, unaanza kusikiliza, umepata mwongozo wa siku na maombi. Haleluya. Si ndio maana kuwa mkubwa, ukiwa mkubwa unazaa. Unakuwa sio one man show, unasubiri shuhuda. Ya baada ya mfungo 21 nani aliguswa kwenye mfungo? Ina maana wote hamkuguswa. Unataka uonekane kwamba kwenye lile somo la nini ulinivusha. Onekane wewe. Anayevusha watu ni Yesu. Na neema ziko nyingi. Na anatumia watu wa namna nyingi. Ya. Haya, kwa mfano, kwa hiyo kila mtu unaweza ukaona.